Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kuna jambo muhimu ningependa kuangazia ndugu zangu Waislamu kuhusiana na propaganda inayoenezwa na maadui wa Kiislamu kuhusu vita vinaendelea kati ya ndugu zetu wa Palestina na Mayahudi. Baadhi ya watu wanasema, kwa nini Waislamu washambulie adui ambaye ana nguvu? Si huyo adui atalipiza kisasi na itakuwa ni maangamivu kwa Waislamu. Sasa Wapalestina walivyoshambulia Mayahudi, basi wamejitakia wenyewe, na wengine wanafikia mpaka kusema kwamba aslan huyu Hamas na Myahudi wameafikiana ili Hamas ashambulie na baadaye Myahudi apate sababu ya kuweza kuvamia Gaza na kuwagurisha kwa nguvu wa Palestina. Hizi ni baadhi za propaganda zinazoenezwa kwa umma. Lengo ni kuhakikisha kwamba kumeenezwa chuki baina ya Waislamu na kuondoa huruma baina ya Waislamu na sinaatul ajz. Sinaatul ajz ni kujaribu kuunda kukosa matumaini, yani uundaji wa kukosa matumaini katika umma, yani umma uweze kuhisi kwamba hii hali ya udhaifu ambayo tuko nayo hakuna njia yoyote tuweza kutoka, isipokuwa hata yale Waislamu wanaofanikiwa ni kwamba Myahudi mwenyewe na Mwamerika ameridhia na yuko nyuma. Hii tunaita sinaatul ajz, uundaji wa kukosa matumaini. Na vyombo vya habari na conspiracy theories zatumia njia kama hizo sana. Lakini jambo kama hili ni vizuri turudi kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kubainisha mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati ala din, siku zote kutakuwa na kikundi katika umma wangu wako na msimamo katika dini, dhahirina la tazal ta'ifat min ummati ala dini dhahirin, siku zote kutakuwa na kikundi na msimamo katika umma wangu wanadhihirisha dini, liaduwihim kahirin, kwa maadui zao watakuwa na msimamo mkali, la yadhuruhum man khalafahum, hawatudhuriwa na wale wenye kuwakhalifu, illa ma aswabahum min al-lawa, isipokuwa yale yatakawasibu katika matatizo na changamoto, hatta yaatiyahum amrullahi wa hum kadhalik, mpaka itakapowajia wao amri ya Mwenyezi Mungu na wao watakuwa katika msimamo ule ule. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa aina hum, watu kama hao wako wapi? Qal, Mtume akasema, Baitul Maqdis, watu hao kikundi kama hiko kitakuwa Baitul Maqdis wa aqnafu Baitul Maqdis, mapambizoni mwa Baitul Maqdis. Baadhi ya maulama hii hadith wanaitafsiri kwa kuashiria matukio yanayoendelea sasa hivi, kwa sababu katika zama zote zilizopita watu wa pambizoni za Baitul Maqdis hawajakuwa na kupigana na adui wa waziwazi kama sahihi, kama vita vya Crusade ulikuwa ni watu kutoka nje, kama Salahuddin al-Ayyub alikuja kutoka nje na majeshi, na umma wa Kiislamu kulikuwa na kushikana, akakomboa ile ardhi. Lakini hii hali ambayo tuko ni kikundi kiko katika Baitul Maqdis Na pambizoni wa Baitul Maqdis, na wapigana na adui na wana msimamo mkali, na hizi vita vinahusiana na watu walioko Baitul Maqdis na pambizoni Baitul Maqdis. Sasa baadhi ulama wanatafsiri hii hadithi kumaanisha hii hali ambayo tuko sasa. Wapalestini kiwowote ni kwamba walikuwa lazima wachukue hatua, kwa sababu lau kama hawatochukua hatua au wachukue hatua, ajenda ya Myahudi ilikuwa wazi. Myahudi ajenda yake kutoka mwanzo anataka kupanua nchi ya Kiyahudi, anataka kuvunja Masjid al-Aqsa, ajenge hekal yao ili aweze kumkaribisha masihi wao, anataka kuondoa Gaza, anataka ardhi yote ichukue. Sasa ilikuwa Wapalestina hawana khiari, ni kama mkuki umeingia ndani ya mwili. Ukisema utauacha ni tatizo, ukisema utautoa pia kuna maumivu yani. Sasa siku zote kutoa ndio bora, kwa sababu hapo ndio dawa itapatikana, ingawa kutakuwa na maumivu. Sasa Wapalestina walikuwa katika hali kivovote, Masjid al-Aqsa hawa washapanga wataka kuvunja, na wao katika hali kwamba ni nchi yao, msikiti wa Waislamu unataka kuvunjwa na nchi yao wanapanga kutolewa. Ilikuwa tukinyamaza tutatolewa hivyo hivyo kwa udhaifu na kudhalilika, tukishambulia tutapigana, kisha hatujui Allah ataleta taufiki yake, au hata kama nkufa tutakufa mashahidi, lakini tumepigana kama wanaume. Sasa hiyo ndio hali iliyotokea Palestina. Walibidi washambulie kisha watawakal Allah. Na katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ni wajibu wa Waislamu kujitayarisha kwa kadri ya uwezo wao. Si lazima nguvu za adui wa Kiislamu na Waislamu iwe ni sawa, ndo kwako iwe ndo wajibu kwako kupigana jihad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, watayarisheni kile mnachoweza katika nguvu. Kwa hiyo kwamba sisi kile ambacho tunaweza tunajitayarisha, kisha tunatawakkal Allah. Na Mwenyezi Mungu asema katika sura nyingine, kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atun kathira biidhnillah, wangapi kikundi kidogo kilishinda kikundi kikubwa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na imetokea mara nyingi yani. Na tukiangalia katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ghazwat Badr, masahaba radhiallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kidogo, Makuresh walikuwa ni wengi, lakini Makuresh wakashindwa kwa sababu hivi vita Waislamu walitayarisha wakatawakal na idadi yao kuwa ndogo. Na katika vita vya Hunain, idh ajabatkum kathratkum, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mlipoghurika na mkaanza kujighuri na kutakabbar kwa wingi wenu, Waislamu walishindwa mpaka Allah akaleta sakina baadaye ndo akashinda. Lakini kwa sababu ya kujiona na kujifakhiri kwa wingi na zana za vita walikuwa nazo, ikawa ndio sababu kushindwa mwanzo mwanzo wa vita vya Hunain. Na hapa Allah atuonesha kwamba Waislamu wanafaa kuchukua asbab, lakini mwenye kuleta nusra ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni hivi wa Palestina, Hamas ndivyo walivyofanya, wametawakal na vita vinaendelea. Sisi upande wetu tunafaa kuombea dua, tunafaa kuwanusuru pale tuna kadri tunaweza, lakini ni makosa makubwa kuandama na milimi na kuwashambulia na kutia shaka baina ya katika miongoni mwa Waislamu ili kugeuza nyoyo za watu zifanywe ziwe dhidi yao. Hiyo ni makosa makubwa, kwa sababu Ni ardhul maaraka, mambo yanaendelea. Sisi ni kuombea dua na kuwa support, na kama kuna fikra ya kutoridhika na jambo fulani, hiyo ni baada ya vita. Lakini kwa sahihi vita vimesimama, Waislamu wanafaa kuwa na Waislamu wenzao, na wao wako katika kadhia ya haki na ya sawa. Kwa hiyo Waislamu tutahadhari ndimi zetu na propaganda zozote zinazoenezwa kuhusu hizi vita, tujaribu kuziepuka na kuwaelewesha Waislamu wenzetu ili sote tuwe na msimamo mmoja kuwanusuru wenzetu Waislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.